Siwe mwanao mama, kila kiingia kitoka nataka tendo, kila kiingia kitoka nataka tendo. Mimi nimeshachoka bwana.
Mke wangu, haoni masuala gani unamwambia mamangu? Eh? Yaani masuala yangu mimi na wewe ya ndani unaenda kumwambia mamangu ili weje? Eh? It means kama lingekuwa swala la kumwambia mama au linastahili mimi kumwambia mama, ningemwambia mwenyewe. Au masuala namwambia mamangu, haya haya mama atakusaidia nini katika hilo? Hivi mke wangu utakuwa lini kiakili wewe? Mbona kila siku unajifanya mtoto mdogo tu sielewa?
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Haya, mimi mama wa bi harusi, wewe mama wa baba harusi. Umenipata uzuru kidogo, nimetoka na mwanangu, narudi pale simuoni baba harusi, simuoni mshenga wala shehe. Kulikoni? Nakuja hapa silioni sifuria la ubwabwa wala marage wala kitu chochote. Na kukuta mama mtu unafanya usafi, utaki hata takataka. Unafikiri mimi mwanangu akuchezewa? Eh? Nakuuliza mimi mwanangu akuchezewa? Ah, nilichogundua
Maana yake wanataka kumtia nuksi.
hapa mwanangu atiwi nuksi. Nimekuja kwa mguu wangu na mwanangu wenyewe nimembeba. Huyu hapa huyu. Sasa nakwambia hivi, mimi wao nimekugundua. Kwa sababu wanawake sasa hivi mkitaka kampani mnakatisha vijola. Mkakaa nani kikao na mwanao kusema mwanangu ongopa kuoa, mimi nataka vijola. Nataka kampani, sina hela ya kwenda kulipa vikoba, si ndio? Sasa nakwambiaje hapa leo umeyatimba. Nasema hivi leo hapa ndoa. Nasemaje hapa?
Ndoa!
Narudia tena, nasemaje?
Ndoa!
Hapa leo ndoa. Umetaka hukutaka. Umekaa chini unaoa. Umesimama wima unaoa. Kamwitani.
Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto.
O bwana eh. Wa bwana harusi. Njoo, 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 njoo. Naisha. Njoo, njoo. Mama. Bahati mzuri hata vazi hajabadilisha. Yaani maana yake hapa ndoa bado inaendelea. We bwana, we vipi wewe ndugu yangu? Tunarudi pale watu wamepata uzuru mara moja tu umegairisha kuoa. Ulikuwa unataka kufanya majaribu?
Sitaki ndio mwanamke mwenyewe aniacha pale kunitia aibu.
Eh! Wewe umesikia wapi dadangu mimi anaweza katiwa nuksi za kutokuolewa? Eh? Wewe si mahali umetoa kabisa wewe. Si umemtuma mshenga kabisa kaja pale nini umetoa mahali nini fresh unataka kuoa, si ndio? Sasa iweje una gari gari kizembezembe? Oya we, dadangu mimi hatiwi nuksi hata siku moja. Hatiwi nuksi hata siku moja. Yaani ndoa ipo vile vile kama ilivyopangwa. Mama, toa maamuzi.
Shehe yuko wapi?
Kwa mwenyekiti Ngombe pale.
Sikiliza mama. Yaani huyu bwana harusi leo siku yake ya furaha, hataki kusumbuliwa. Huyu hapa mimi simjui nani wala huyu. Yule kule yule mama yake mzazi namtambua. Sasa aliposema huko shia anapoishi mimi napajua. Kwa hiyo cha kufanya, mguu wa kutoka, mguu wa kuingia. Mtume kauombea. Mimi nitajitoa, nitakwenda afu nitarudi haraka. Mama mimi sikuangushi. Yaani mimi nachotaka dada yangu leo aolewe.
Hapa sisi hatukuja kuchekesha.
Kodi hiyo. Sikia bwana Mwamu. Narudi. Utulivu. Itifaki zingatiwe.
Wenye vipara.
Hatuchekeshi. Hapa umesimama wima, umekaa kitako, utajua mwenyewe leo hapa ndoa. Na mwanangu nimekuletea huyu. Unafikiri mimi wa kunitania? Mama mtu kaka na fagio pale, niangalie hivyo hivyo, mimi ndio Ashura Kiuno.
Karibu sana. Nikusaidie nini?
Swala kwanza, mambo mengine baadaye. We she vipi wewe? Haujasoma. Baraka mkanzu tu. Swali kwanza.
Allahu Akbar.
Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto.
We Habiba, wapi tena? Njoo uoge bwana.
Kuoga sio lazima. Kula ndo lazima, kuoga hiari. Unalazimishaje kuoga?
Njoo uoge bwana. Jana usiku nimerudi tumefanya. Leo hii nimerudi tena mchana tumefanya. Unataka kuondoka hivyo hivyo. Wewe vipi bwana? Utajibebea minuksi wewe, mimi nakwambia. Au ndio maana wanakuitaga Habiba Mayuti wewe?
Za kwangu. Upo?
Au sio?
Fanya mambo yako. Mimi siogi na naondoka, nitaenda kuoga mbele ya safari.
Kwanza nikushukuru sana kwa kuwa na subira mpaka nimemaliza ibada. Ni jambo la kushukuru sana Mwenyezi Mungu. Sasa nakusikiliza kijana.
Sikia she. Unajua leo dada yangu alikuwa siku yake ya furaha sana. Sawa. Leo ilikuwa siku yake ya ndoa. Kwa hiyo kuna sitofahamu kidogo ilitokea pale katika shughuli, kipindi sijui muoaji nini anafungushwa ndoa, dada yangu akatoka, kuna mazongo mazongo yake kwa anazingua zingua, akaenda kukimbilia. Sasa dada yangu baada ya kurudi pale, babu harusi nini hayupo, kalamakona. Sasa tumekaa hapa tumediscuss nini na kujadili jadili familia kama familia, tukaja kugundua kwamba wewe ndio shehe unatakiwa kumuozesha nani? Dada yangu kwa ule shemeji yangu mtarajiwa. Sasa kwa haraka haraka tu wewe utakuwa umelipwa, si ndio?
Nimelipwa kwa ajili ya Allah.
Mzuri sana hiyo, itifaki izingatiwe. Sasa maana yake ili mambo siwe mengi sana, familia sisi tukachukuzana pale kwenda familia ya upande wa kiumeni, sisi dada yetu anatakiwa olewe. Umeona bwana? Na kawaida tu yani kwenye maisha yetu ya kidunia ya mwanamke anapotaka kuolewa alafu babu harusi akagaili au bibi harusi akagaili, manake mmoja wapo lazima apate nuksi. Sasa sisi dada yetu hatakiwi kupata nuksi. Yaani kila alichokipanga Mola kiwe vile vile kama kilivyopangwa. Sasa nisikilize. Familia yetu sisi ya kikeni, sawa, tumeenda kukutana na kiumeni, tumekubaliana kwamba ile ndoa iendelee. Sasa ndio maana mimi nikaja hapa kwa hekima na heshima, nimekukuta unatia udhu, nikakwambia bwana she, swala kwanza alafu mambo mengine nini yamefuata. Au mimi nimefanya fujo hapa?
Hapana, hujaleta shida yoyote.
Haya, basi kama sijafanya fujo, ili fujo isitokee she, tuongozane mimi na wewe mpaka kule kwa babu harusi ili ukafungishe ile ndoa, maisha mengine yaendelee.
Kwanza nikushukuru kwa kuchukua maamuzi haya ya pande zote mbili. Sasa ngoja nijiandae ili tukavukishe ndoa tena kwa mara ya pili.
Sawa.
Oh, ah, Ashura, Ashura Kiuno, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo.
Wewe Habiba, vipi, mbona unanipita kama uniaone? Au umevaa miwani ambao?
Nimekuona lakini nimekuona upo na ustazi, unaweza nikawatengua uzu.
Hii? Hasa mambo ya uzu na mambo yako wewe yanahusiana nao nini?
Ustazi ana mambo yake. Alafu sikia. Unajua jana mimi nimekuja geto pale nimeita sana dirishani. Yaani nimeita sana. Alafu umenichunia tu. Unamaanisha nini?
Sawa. Sijakuchunia wala nini, lakini tu mimi siku hizi kwa kulala nyumbani uongo. Silali nyumbani usiku.
Tuachane na hayo. Unajua nini? Mimi jana nimekuja geto pale sielewi. Yaani pale mimi nimekuja muda wote, yani mwili upo ganzi, yani unataka mambo yake. Alafu wewe haupo. Tunafanyeje sasa?
Kwani wewe upo na shehe huyo? Nenda mkamalize mambo yako, mimi utanikuta geto.
Sikia wewe, ustazi wanajua masuala ya uzuru. Alafu hao maustazi kwenye masuala ya uzuru wako vizuri sana. Yaani mimi hapa mwili umekufa ganzi, yani sielewi. Hapa mimi nilivyokuona nahisi kabisa shida zangu zinaisha. Wewe fanya jambo tu.
Kaka. Mama anakusubiria muda wote huko umekaa hapo nipiga story.
Yaani afadhali Lolo ulivyokuja yani. Hem, njoo mara moja. Habiba. Shida imeisha, subiri mchizi wangu amefika.
Astaghfirullah.
Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo.
Umesikia Lolo? Mimi kuna jambo kidogo nataka nifanye hapa one time. Kwa hiyo cha kufanya, mchukue ushe huyu, nenda naye kwa bibi mkubwa kule, mambo yote mkamalize.
Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto.
Mimi nawahi tu chapu yani.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Sawa. Unajua kaka yako wenyewe kama kuku tu.
Aya Ashura, Ashura namwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo.
Oya she. Ongozana nayo. Sasa nisikilize. Nikuibie siri tu. Yaani mimi mwili wangu hapa ninavyojisikia, yaani hata nikipiga hatua 15 naweza nikadondoka. Yaani mwili umekufa ganzi. Nikikuona tu mwili unakufa ganzi, sielewi yani. Habiba mauti yai mimi sielewi. Kwa hiyo cha kufanya tumalizane tu hapa hapa mjumbani. Wewe zunguka katika huo mlango, mimi naangalia so na luka ukuta hapa, tunamaliza chapo tu.
Kinachokuchekesha?
Hai, siku hizi kucheka imekuwa dhambi. Au mpaka tutoe matangazo au tukaombe ruhusa serikali za mitaa ndio tucheke? Alafu sichojua sasa mimi sikucheki wewe. Mimi namhurumia huyu ostazi kujibebesha matatizo asiyoyajua.
Kwa mimi matatizo. Wewe unanitafuta eh? Alafu sikiza nikwambie, vitu ambavyo havikuhusu viache hivi hivi. Sijui unanielewa?
Na alokuambia mimi natafutaga vitu ambavyo vinaonekana nani? Mimi sitafutagi vitu ambavyo vinaonekana. Kwa hiyo kama mtu sasa hivi tunajisikia mtu kucheka inabidi utoe sasa hivi matangazo. Sasa hivi nataka nicheke ili tupate ruhusa, si ndio?
Hivyo unajua vizuri mimi? Au unapapalikia papalikia watu ambao usiwafahamu? Yaani waulize mtaa mzima wananijua ndio mimi Lolo. Wanashangaa unapapalikia papalikia watu usiwajua. Wewe nitakuja kutufua tufua ya macho yako. Yaani hautaamini, yaani nitakuzibua.
Ah.
Jaribu uone.
Hebu tulieni. Mnagombania nini? Eh? Hebu nani shetani hapa bwana? Alafu ni mabinti wadogo kabisa mtaani kwetu hapa. Eh? Alafu mnagombana kati kati ya barabara. Mbona mna aibu? Watu wa kike. Haya, wewe dada, hebu nipeleke. Alafu na bibie, hebu ondoka.
Yaani uongee na huyu ndo matatizo, uchukue uondoke naye. Mnakushangaa unajibebesha matatizo si ajua.
Wewe mimi sio matatizo, sijui unanielewa?
Wewe matatizo tu.
Yaani wewe hivi unajua vizuri wewe?
Utanifanya nini kwa taarifa yako?
Wewe nitafanya wewe unadhani mimi ninakupa vizuri?
Utanifanya nini? Utanifanya
Jamani, jamani, jamani.
yaani
Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo.
na wewe ustazi tembea na nitakukata wewe na ustazi wako pumbavu wewe.
Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto.
Na kwa taarifa yako nakwambia mimi sikuogopi hata kidogo.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Mimi ndo kitawe ndege kama ulikuwa hujui nakwambia. Yaani unifanye lolote.
Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno.
Jaribu, jaribu uambiwe. Niangalie mama, niangalie vizuri, sidhani mimi nakuogopa. Siogopi bibi wala mende kwa taarifa yako. Yaani ningekukanda wewe na ustazi wako mbwa nyie.
Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
kiuno.
Huyu kaka yako kichwa dudu yuko wapi?
Nimemwacha huko na mambo yake.
Sasa unalia nini?
Mama, mimi kuna mtu nimekutana naye njiani amenipiga, niita mimi matatizo, mama, mimi matatizo mimi. Mama, una alivyoniumiza hivi. Amekupiga?
Amekupiga? Kikao. Ehe, tuambie kwanza imekuwaje mpaka akakupiga?
Yaani mama, mimi nilikuwa njiani nimepita akaanza kunicheka. Baadaye ananiita matatizo, mimi namuuliza anaanza kunipiga. Yaani ameninipiga, ameniumiza mama.
Aha. Maana yeye anajikuta yeye ndo kidume wa mtaa, si ndio? Nyumbani kwake unakujua?
Ndio napajua.
Unapajua eh? Sasa yeye hapa tunamfuata, unasemaje bi harusi?
Mama, lakini si unaona tukitimia?
Kwa sababu sisi watatu hapa tumshindwe mtu mmoja eh? Sasa nakudhibitishia hatumshindwi, tukishindwa yatampiga maziwa. Twende. Mara ya kwanza imetupata dharura, tukasema sisi tunaondoka, tukirudi huko ndoa ipo. Tunarudi nyumbani, hatukumwona mshenga, hatukumwona shehe, hatukumwona muoaji, babu harusi naye hayupo. Sasa hivi tena mwanangu kapigwa mpaka kaumizwa. Kusema ukweli, sina imani hiyo ya kungoja mpaka ndoa ipite. Bwana shehe, tunakuomba au nakuomba asiondoke mtu. Naenda kwanza namfuata huyo kibiligisi wa mtaa, nikamwangalie vizuri, kwa nini kanipigia mwanangu. Kwa hiyo hapa asiondoke hata mtu mmoja, shehe asiondoke hata mtu mmoja, ndoa leo ipo.
Mama bwana, punguza kuongea sana bwana, unajua tunachelewa.
Sikiliza mwanangu, nawaambia hawa wasiondoke, watusubiri. Ukuona mara ya kwanza wameondoka eh? Tuondokeni.
Oh, ah.
Ndugu zangu, poleni sana. Hii familia ina majanga.
Kikao.
Kikao gani hapo? Umeona sasa? Mimi nilikuwa nakusii kila siku kaka, usijaribu kukosea kwenye kuoa. Unajua ndoa ni kifungo. Hiki ni kifungo hiki. Sio kwa familia kama, yani sisi ndio tunatakiwa tuiendeshe familia, wao ndio wanatuendesha sisi. Wewe kusikia baba hapa ushajikanyaga.
Oh, wewe usijifanye umepata sana. Najua yako mengi. Unafikiri siyasikiagi? Wewe mwenyewe umejichanganya.
Tulia basi.
Sasa ng'aka ng'aka tu.
Unaona basi. Mama, mimi niko ndani. Mke wangu, njoo kwanza.
We kichodudu. Kichodudu. We kichodudu. We vipi? Umekuwaje siku hizi kimoja tu chali unalala? Una matatizo gani? Hapa tupo mijumbani, hatupo nyumbani hapa. Alafu muda wote nakuamsha unajilazalaza tu. Au unajua hapa tupo nyumbani tena ndio umejilaza hadi unajisahau.
Sasa wewe mwanangu vipi? Muda wote unaniacha hapa mimi napitiwa na usingizi, tulikuwa tunapiga stori vizuri tu. Sasa ulitakiwa uniambie bwana wewe tuamshe. Mimi nishamaliza kila kitu.
Ndio maana nimekuamsha hapo ili tuondoke. Sasa niko kibegi cha nani? Maana sikuelewi, au mpata malaya mpya ndio unampelekea kwa kibegi?
Wewe vipi wewe? Wewe unasahau magumashi yangu au sio? Mimi nimekipiga. Mazingira yangu mtu kajipitisha nikalala naye kona. Sema nini? So kesi. Wewe ishi nacho. Ila nitakukuta nacho geto. Sawa, mimi sijakifungua wala nina sijui ndani kuna nini. Kwa hiyo kama kuna mazagazaga yoyote wewe kitulize, alafu mazingira nini baadaye mimi nitakwambia bwana wewe ishi na hiki, mimi nitaishi na hiki. Mimi kuna sehemu nataka niwahi. Ila tu nikwambie ukweli. Mimi katika wanawake katika umtaa na wabilivu, yani wewe namba moja. Yani Habiba, hata watu waongee nini, sijui waseme kwamba yeye sijui UTI, sijui nini, mimi hata sifagilia hata siku moja. Mimi nakuelewa ujue. Yaani mimi nakuelewa kiasi kwamba yani siwezi kuzungumzia mwanamke mwingine yoyote. Habiba, tuliza akili. Yaani mimi na wewe tutajenga maisha tu. Watu waacha kutoa akili.
Umeona bwana, wazungumzie upumbavu nini, sijui UTI, mimi sijali wala nini. Kwanza hizo UTI zenyewe unazozizungumzia mimi hata sija kuzisikia hata siku moja. Mimi nakula chumvi fresh tu na ninaelewa. Yaani mimi ninaelewa kiasi kwamba ni siwezi kuzungumzia kitu chochote. Alafu unajua wewe hujui tu. Wewe mwanamke mmoja mzuri vibaya mno. Yaani wewe vibaya mno. Yaani wewe uangalie tu wanawake wengine wanavaa viushungi sijui nini. Mimi na enjoy unavotembea kwanza kwa kitako chako unavyokibenua. Alafu sasa angalia. Yaani Mungu suka kumbaje umbaje ujue. Yaani Mungu ndiye anafinyanga udongo vizuri. Yaani ukitembea muda mwingine kifua kimeenda mbele, kitako kimerudi nyuma, kikono chako kitupa hivi kama umekatika center bolt. Lakini ndo unaishi mama. Oya, acha kabisa. Mimi naelekea nyumbani, kuna ndoa ya sisteri. Nadhani unajua leo dada yangu alikuwa anaolewa. Ndio ile shehe yule nilikuwa naenda naye. Tamaa tu za kingono, yani tamaa za kimwili mimi ndo zimenileta humu katika hili jumba hili. Sema nini? Wewe ayo, mimi naruka ukuta pa fresh.
Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno.
Hey, jamani. Kulikoni tena?
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Unashangaa eh? Eti he, jamani kulikoni? Unashangaa si ndio eh? Kulikoni? Ili jeshi la mama na watoto. Sisi tukienda kwenye mji wa mtu tukiona pachafu, hata tukiwa na jambo letu hatulifanye kwanza, tufagie, tupige deki, tuoshe vyombo, alafu sasa mafundo yapite. Ndio maana hapa mimi mama mtu nimeshika fagio na fagia mtoto wa kike. Bi harusi anakoshea vyombo, mdogo anakupigia deki chooni. Ila ukienda kama una mume, kama una bwana, akienda kule akuone kusafi eh? Sasa ndo tukae chini sasa tukwambie hili, ukilisikia jeshi la mama na watoto ndio hili.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Ila ungejua mtoto wangu mmoja hajakuja, huyo anaitwa FFU.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Fanya fujo uone. Upo mwanangu bi harusi, una nini hapo la kuongea?
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Yaani mama usichokijua mimi sipendi kuongea. Yaani naona kama anazidi kunitia hasira. Yaani naona kama siku yangu na mikosi. Mara kwanza kula kwa ule bonge kanivuruga. Mara pili kwa kicheucheu. Yaani wewe mnanichesha kuna bilini mimi nyie? Hey.
Usijali utaolewa. He, mwanangu wa mwisho mziwanda kitinda mimba au unakata mimba, sijazaa tena. Una nini hapo?
Yaani hapa na deki. Mikojo ukoje wewe, mimavi unye wewe, nikimaliza kukudekia nikuonyeshe matatizo yangu.
Unajua shoga yangu ulinielewa vibaya tu. Yaani jambo dogo ndo mmebeba familia nzima jamani kweli.
Mwacheni kwanza nimpiga ziwa moja. Huyu leo atapigwa na ziwa moja. Ngoja kwanza nimweka. Uliwahi kuliona?
Jalana.
Hapo
Na bado.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo.
Jamani, wa uchungu wangu wako wapi? Asa nawauliza alafu mmenyamaza kimya. Mnamaanisha nini yani? Eh? Au basi ngoja nikuulize wewe shehe. Maana nyinyi watu wa Mungu nyinyi kuongea uongo nyinyi au kumnyamazia mtu kimya bila sababu za msingi hamwezagi. Wa uchungu wangu ameenda wapi? Maana niliwaacha hapa, alafu shehe upo peke yako vipi?
Ndugu zako wameondoka wakidai wanapata dharura. Na hapo unapotuona hapa tumesubiri wao ili ndoa iendelee.
Ah, vipi? Mbona kama hivyo?
Acha mwanangu, sio ya kuongea. Huyu dada yako alivyomfuata shehe kule, kaonana na kidudu mtu, wacha mvamie, kampiga mpaka kamuumiza.
Mpiga wapi? Wapi?
Tulia baba, ili jeshi la mama na watoto tushamalizana naye huko, tushamkanda vizuri, ndo tumerudi hapa, jambo letu lipite. Ndoa ipo. Shehe, ozesha.
Naam. Sawa, sasa tunaomba utulivu, tukae chini kidogo, alafu mama pia tunaomba mkeka ili ndoa iendelee.
Mfinanga, lete mkeka.
Mama,
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno,